Sisi kwetu kuna ngoma inaitwa mkwaju ngoma. Mkwaju ngoma lazima ucheze kwa formula. Kama hujui formula hiyo ngoma huwezi kucheza, utakaa pembeni tu utaangalia wenzako wanavyocheza. Kwa hiyo saizi wale ambao hawawezi kucheza mkwaju ngoma wote wamekaa pembeni, wanatuangalia sisi tunavyocheza ule mkwaju ngoma. Saizi tunaucheza kweli. Tunaucheza kweli kweli. Tulitoa taarifa lakini imefika. Sisi baada ya kufanya press yetu, nadhani tajiri alitoa waraka ndani ya siku mbili kwamba wana Simba, wanachama pamoja na mashabiki, punguzeni tempo. Kuna mambo mazuri yanakuja. Hakuna kauli ngumu yoyote alizungumza zaidi ya hivyo. Lakini baada ya kile kigenge cha mafundi baskeli kilichotumwa na Murtaza Mangungu kikisimamiwa na wale waajiriwa wake kwenda kusimamia kile kikao cha harusi pale Magomeni, tajiri katoka Dubai karudi Tanzania. Sisi katujibu akiwa Dubai, katoa waraka wa maandishi, kajibu kiungwana tu, anajua nini kinaendelea. Lakini baada ya kile kigenge cha mafundi baskeli kuitishwa pale, wengine wanalala maiki 8 watu wanalala. Yezi ingekuwa maiki 8,000, si ndio angetegewa na neti kabisa ili mbwa asiwasogelee. Alafu wanakwenda pale wamekaa wanasema kwamba tajiri hatoi hela. Tajiri anasajili wachezaji wa mafungu. Kwa hiyo Simba ishakuwa mafungu ya nyanya sokoni. Wazee kama wale ambao wenyewe wanajiita wazee, sisi tunaita wale ni wahuni, sio wazee. Wazee hawezi kuwa wale. Wazee wa klabu iliyotukuka yenye hekima na busara, kwa sababu hao wazee ndio walitutoa sisi duniani. Lakini nashangaa wazee wale, tujiulize pale waliposimama wanaongea, je, hiyo familia zao nyumbani zinakuwaje? Kama wamekaa pale wanaenda kumkataa tajiri, atoe hela, ananunua wachezaji wa mafungu. Wao kuna siku washaye kutoka kusema kwamba mchezaji fulani tulimnunua sisi. Ningeona wa maana wangesema bwana Elie Mpanzu tulimnunua sisi. Sawa, Joshua Mutale Budo tulimnunua sisi. Spider kama la Pin Pin tumemnunua sisi. Alafu wangesema kwamba anatoa hela mafungu, ningewaelewa. Hamjanunua hata shati kwenye Simba pale. Kwa kipindi hiki chote tulitoka kwenye msoto mpaka tunampata Mohamed Dewji. Mmetulia, tuna enjoy. Tunashinda nani, tunachukua makombe, tunaenda kimataifa, tunafanya vizuri. Simba leo iko nafasi ya 5 barani Afrika. Na wakati Dewji kabla hajachukua Simba ilikuwa nafasi ya 55. Tupige hesabu 55 ukishatoa hiyo 5, kuna ngapi zinabaki hapo? Nafasi ya 50 zote tumeziacha nyuma huko. Alafu mtu anakaa anakuambia kwamba mtu hatoi hela. Tajiri karudi kakaa sehemu peke yake, sijajua alipokaa kama ni chumbani, kwao alikuwa kwenye gari, maana nikipangalia pale mazingira hata sijui. Lakini kaongea ya moyoni. Sawa? Ndio maana kaanza kuorozesha, nimetoa kiasi fulani, kiasi fulani, kaorozesha jumla bilioni 87. Nimeitoa Simba toka 2018 mpaka sasa. Lakini baada ya hapo tulikuwa tunasubiri sasa kile kigenge cha wale mafundi baskeli watatoka tena, watatumwa tena kwenda kujibu. Sasa tumetulia tunasubiri. Kimya. Kigenge hakijajibu na wala kuongea kitu chochote, kimetulia. Asubuhi tunaona kwenye peji ya klabu Dewji anapostiwa kile alichokizungumza usiku. Nikasema ukweli msiba. Manake viongozi sasa wamejibu kwa vitendo, wamekubali kwamba tajiri katoa bilioni 87. Sasa kama mmekubali tajiri katoa bilioni 87, je, mliwezaje kukituma kigenge cha mafundi baskeli kwenda kuongea maneno yale? Ili iweje kuizalilisha taasisi ya Simba, kumzalilisha Mohamed Dewji kwenye biashara zake, ama kutuzalilisha wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba ambaye tumepata tuzo ya mashabiki bora barani Afrika? Tulikuwa tunajiuliza. Kwa hiyo majibu tumepata. Simba tuna viongozi. Simba tuna kimvuli ya viongozi. Alafu mtu anakaa anakuambia kwamba hawa hawanunui chumvi, hawanunui maji. Wakati anaomba kula mikono nyuma, hawa wasionunua chumvi hao. Kapita tawi moja baada ya lingine kuomba kula. Hakuna tawi aliloacha Mangungu. Yote kapita. Mimi Mangungu sikukutana naye katika kampeni za Dar es Salaam, lakini kwa bahati nzuri Mungu sio Asumani. Mlandizi 2021 kwa mara ya kwanza hata kikombe cha chai cha Simba akijui. Ndio anaomba kula kwa mara ya kwanza, tumpe kula. Mlandizi nimekutana naye kwenye kampeni yake ya mwisho siku ya Ijumaa. Uchaguzi ulikuwa Jumamosi. Nimemtwanga maswali yangu matatu pale. Wanachama Mlandizi wanalikumbuka mpaka leo. Nilichomwambia pale ndio kinachoendelea sasa hizi. Na ndio maana Mangungu mimi hadi leo hii, yani ile kunyoosha hata kidole kama hivi, Mnandi simtaki, anashindwa. Kwa sababu nilimwambia ukweli. Mkiombaga kula mikono nyuma, mkipata nyinyi hata simu za viongozi wa matawi nyinyi hamupokei. Ndio hichi kinachoendelea sasa hizi. Hawanunui chumvi. Tukiongea hawako hai. Kama tuko hai ndio ulitufuata sisi tuliokuwa mfu wewe tukupigie kula. Kwa hiyo kama sisi mfu tumekupigia kula na wewe mfu, sio hai. Kama sisi mfu maana na wewe mfu. Lakini yote kwa sababu yeye kaja na kanuni zake za kibepari za kikoloni mambo leo. Akati zetu tushaziacha hizo. Wenzetu bado wanazo kula shambeba mtu kwenye kitanda cha miti pale airport. Kwa sababu kawaletea mchezaji. Wamembeba pale airport.
Sisi haya mambo hatuwezi kufanya kwa sababu tuliukataa huo ukoloni, tumekataa huo utumwa, tumeuondoa kwenye timu yetu, lakini yule mwamba akafanya hivi. Ili mradi yeye aonekane bora. Akikaa huko anamjibu kila anapotaka yeye, mtu anamjibu. Lakini sisi binafsi tumpongeze kwanza tajiri wetu baada ya kusikia kilio chetu mashabiki pamoja na wanachama kwamba hatutaki viongozi waliokuwa Simba pale ni kausha damu, ni madalali, wanauza wachezaji sawa, lakini wanataka kununua wachezaji kwa bei rahisi. Sawa, tajiri wanampiga kule, bwana mchezaji huyu hapa bilioni 1, kumbe mchezaji wa milioni 11. Iliyobaki yote wanatia mifukoni. Sawa, baada ya sisi kufufua makaburi, tajiri kastuka, kakaa kasikiliza azana inaita ikiwa wapi, kaisikia. Moja kwa moja kaenda kwenye sehemu ya kufanya ibada. Kwa hiyo tajiri kaamua sasa. Toka alisema kwamba ataunda bodi mpya ya nini, kikundi chake cha kusajili hiki. Ipo. Wachezaji anasajili nani?
Mwenyewe.
Mangungu. Hao anasajili Try Again. Eti hao anasajili nani? Isa Masudi. Au Asha Baraka. Wachezaji wanasajiliwa na tajiri. Kwa hiyo Simba sasa hivi inaendeshwa na rocket, ile ndege ambayo inatumia remote. Tajiri akimulika mchezaji, kocha anamtaka Fadlu wapi, nchi fulani, inamulikwa ile pap, inaletwa hapo. Ndio maana wenzetu walivyomsajili yule Conte wakafanya sherehe kubwa ya kuchezesha vile vidraft vile vikatuni pale kwenye draft. Kumbe majina yamefanana, yani ile Abdalla kumuita Dula. Sawa, kama Bwakila alivyokopi majina yale. Kakopi majibu kwenye mtihani, kakopi na majina. Kafeli Dula na yeye kafeli. Kwa sababu kakopi majibu lakini kakopi na jina la Dula. Ndio walichofanya nyuma mwiko. Sasa waliposikia Kante wao wakajua ndio ile, kwa sababu herufi yake inaanza na K, wakajua ndio yule yule. Kumbe wakajua ndio kidimbwi, kumbe amepeleka kitambaa cheupe. Wameingizwa mkenge. Baada ya kununua mbao ya Mwanzi wameenda kununua mbao ya Mwarobaini. Shughuli imeisha. Sasa hizi wananuna sasa. Wale wataka wao watangaza wewe si familia yetu, si huyu baba yangu. Tayari huyo anaenda kuvaa rangi nyekundu na nyeupe msimu ujao. Kaja dirisha dogo ana magoli gukuki. Sasa jiulize akija Simba pale. Na ndo kuna watu tunaita viungo bamia. Yaani pasi zile zinaguswa kama utaki. Yule mwamba si atafungia hata tumbo yule msimu ujao. Yule atafunga na tumbo msimu ujao. Kwa sasa hizi kelele zote za usajili na nini zimekaa kimya. Maana nimemsikia msemaji wao wa mchongo anaanza kusema kwamba oh, sijui anamtaka Pacome, wakitaka wakapake bleach na wao wawe. Unaiona hapa. Huyu ndo katuharibia. Piga chini asubuhi tu. Usiangalie na mimi mbili ya kubadilisha mboga. Mboga atabadilisha na familia yake, sio Simba Sports. Tushamchoka. Sisi tulikuwa tunataka mabadiliko, lakini ilitakiwa tupe semina elekezi. Lakini kwa sababu ameenda pale kwa tumbo lake na njaa yake, kaamua kutuingiza mkenge, alafu baadaye kuchukua fomu. Mbona mwenzake walikuwa wote walioipigania Simba akachukua fomu na tumemkata. Na yeye angechukua kufikia angebaki. Tungemnyoa asubuhi tu. Lakini kastuka, kajua nitarudi upande wa tajiri nitakula. Sasa hizi anasema sio ana hisa, si hiyo hisa nampa nani huku? Kwenye hizi asilimia 51 sijajua ana hisa sijui, si ana huko kwa tajiri ndo ana hisa yake. Maana anasema yeye mgumu kutoka pale, anasema ana hisa yake Simba. Atuonyeshe wapi tulikoingia mkataba na yeye kwamba ana hisa katika wawekezaji Simba. Maana sikia kuna sehemu inasemekana kwamba ana hisa. Atoke atuambie kama ana hisa Simba. Wewe ushawahi kumwona Try Again anavaa jezi za Simba? Kila siku unamkuta na suti na shati ndani. Huyu sio Simba, pia ni chawa. Huyu katoka Friends of Simba. Hawa wengi wamekuja kwa ajili ya kusaidia Simba, maana wamechanganyika mseto. Sisi hatutaki watu wa mseto sasa hivi. Huyu naye kae kushoto akatafuta maisha mengine. Hatumuhitaji tena. Lakini jambo la pili, ndugu yetu Murtaza Mangungu, umekuja Simba kwa nia njema, lakini kanuni yako ya kibepari tumeigundua. Viongozi wote waliopita Simba hawakufanya haya. Umeleta Manzoki kwenye ukumbi wa uchaguzi pale ili wakupigie kula, lakini watu walikunyoa, lakini kamati ikakurudisha. Lakini pia baada ya kupata umekuwa sasa wewe mwamba, umekuwa wewe bouncer, umekuwa wewe bodyguard. Sasa hivi mashabiki wakizungumza chochote, wakija viwanjani unawazuia wasiingie uwanjani. Mtu kakata tiketi yake, leo unamzuiaje kuingia uwanjani wakati kachangia klabu yake? Umemkatia wewe au ulimpa geti pass ili aingie uwanjani? Kwa hiyo huu mfumo hatukubaliani nao. Msimu ujao ngadu kwa ngadu. Hata kama hujatoka, msimu ujao ngadu kwa ngadu. Ukizuia mshabiki, ukizuia mwanachama, bwana utapambana na sisi. Kwa sababu tumeenda kufuatilia kwenye katiba zote mpaka ya TFF. Hakuna kipengele cha kumzuia mshabiki kuingia uwanjani. Yoyote yule, awe wa nyuma mwiko, awe wa Ndanda, awe wa Mtibwa, awe wa Namungo, anaruhusiwa kuja kwenye hiyo mechi, kuja kuangalia burudani. Haya, wewe unamzuia kwa kigezo gani? Maana hiyo ndio mifumo yako ya kibepari. Simba sio mifumo ya kibepari, Simba ni ya kidigitali. Simba ya vijana. Hivyo vizee vyote vinavyokukingia kifua kwa sababu vinajua ukienda kwenye mkutano unavilipia ada ya wanachama ndio vinaingia pale ukumbini. Na ndio maana vinakaa vinasema tajiri anunui, atoi hela, ananunua wachezaji wa mafungu. Ili baadaye unajua utarudi tena wewe kwenye boksi wakakupigia kula. Wewe kwenye boksi urudi tena, usikatake kudhalilika kabisa. Ukiona muda umeisha, tumeshindwa kukutoa hapa, umeshindwa kutoka. Hiyo muda wa boksi mwezi wa 12, mwezi wa kwanza uchaguzi. Usichukue fomu. Hiyo fomu utakayochukua labda iwe ya watoto wa chekechea huko.
Lakini usichukue fomu ya Simba, utazalilika. Ng'ang'ania huko huko kwenu Kilwa, upate ubunge huko, urudi huko huko walikokukataa. Lakini huku Simba tena umeshakushindwa. Hao ndio wanaiumiza Simba yetu. Sawa? Leo mtu kama nani yule Mwakitalima kutoka tawi kubwa tu hapo Ubungo Terminal. Lakini yule Mwakitalima akapewa maneno ya kishujaa, lakini angalia sasa Mtanzania alivyokuwa mwoga, anashindwa kusimama na kusema ukweli. Na kati kanyimwa haki yake ya kimsingi. Sawa? Dr. Mo peke yake ndio shujaa. Sawa? Yule mwanamama ndo simzungumzi sana kwa sababu yule ni mdhaifu. Siku zote mwanamama ni mdhaifu kwetu sisi. Na ndio maana anashindwa kusema, kapitia sisi na tumesema Agi Simba keshazuiliwa mechi kibao kuingia viwanjani. Manake sio Agi Simba, kuna watu wengi washazuiliwa kwenda uwanjani. Sasa mshabiki wa kawaida atasema nyuma mwiko sio washapiga mashabiki wao wana mabausa wao mara kibao kimya, lakini kapigwa Dr. Mo watu wameibuka. Sawa? Kapigwa mzee wa fakti jamaa yangu, watu wameibuka. Wao kwa nini tunapigana viwanjani? Manake haya mambo ingekuwa yanafanywa kazi mapema yasingefika huku. Kwa hiyo hata hiki ambaye kafanywa Agi Simba, kafanywa Hansi Simba na Dr. Mo ndo mwamba, yeye akifanywa hivyo anaingia kwa sababu hana kumzuia. Yeye mwenyewe bouncer. Nani anamzuia uwanjani? Lakini yeye haendi uwanjani, anasema mimi nitaangalia kwenye runinga. Uangalie kwenye runinga hiki kipindi cha mambo leo hiki. Wakati hela unayo. Uso utumwa huu. Kipindi cha nyuma watu tulikuwa tunaangalia mpira kwa mjumbe. Sio nyumbani kwako, kwa mjumbe, redio kwa mjumbe 277, wengine hawazijui 277. Tuliangalia mpira huko sisi. Kwa hiyo Mangungu usitupeleke huko na jopo lako. Genge lako lote fagiekeni mapema kabla tujaelekea kwenye uchaguzi mpya. Tumeshakataa hivi vinavyoendelea. Tunaenda kwenye hamasa ya msimu ujao ya Simba Day. Nimemsikia yule MB pale anasema kwenye hamasa hawa wasitokee hawa, wasionekane kwenye hamasa. We nani kwenye Simba?
Sio Simba, sio timu yao.
We Simba we. Wewe umesema unaweza kwenda hata Azamu, wewe ulikuwa chagulia watu timu. Kwa hiyo huyu ni chawa. Hawa sio Simba. Na hivi vikadi vya mashabiki vilivyotoka hivi, mfumo wa kutoa hizi kadi za mashabiki haukuwa rafiki. Mpaka sasa tuna machawa zaidi ya 1000 kwenye kadi hizi. Hizi watu wanapewa kiolela. Mtu anaweza kaenda kwenye hiyo tawi la benki akaenda akapewa kadi. Mimi kuna mtu aliniletea siku moja nikamuuliza, mfumo gani mnautumia kutoa hizi kadi? Tawi hizi kadi zilikuwa zitoke kwenye matawi. Sisi tunawajua mashabiki, huyu ni Simba, huyu sio Simba. Lakini kama mtu anaenda tu pale anapewa ile kadi, sio taratibu. Na nilifikisha kwa viongozi hizi taarifa wazifanyie kazi, lakini kaona bado hazina nguvu. Na hata kutoa hizi hamasa kupata hizi kadi, sisi mafiesa wa Simba ndio tulikuwa na nguvu kubwa kuzihamasisha watu wajisajili kadi za mashabiki, lakini kila kitengo watakaojikusanye wao tu, wakae wao tu, ajiulize mpaka sasa wamesajili mashabiki wangapi waliosajiliwa, maana ni wachache. Je, huu si ufujaji wa Simba? Kadi za wanachama hazitoki. Hizo kadi za mashabiki mliotoa milango, kuna mabenki mengi yanayo mikataba. Wapeni fursa sisi, kwa sababu tuna fans wengi. Tupite mikoani, tufanye harambee, watu wajisajili na wangejisajili. Sababu si wengine watu wa semina kujitolea. Tulikuwa tunafanya hayo mambo muda mrefu, lakini Mangungu yeye yote anakusanya yeye tu. Kwa hiyo nasema kuanzia leo hii, namaliza mimi hapo, waje wenzangu. Ubepari Simba tumeshauchoka. Tunaenda kwenye hamasa za Simba Day kesho kutwa tu hapo. Huyo anasema sitaki kukuona kwenye hamasa, huyo sio Simba. Sisi wenye Simba kwenye hamasa, mimi kitangazwa asubuhi mimi nimefika. Lakini Mohamed Dewji tunakuomba. Sawa, tajiri umeitoa timu huko Madongo Poromoka. Sasa hizi uko barabarani. Sijui kuna Salah huko, mchezaji wa Liverpool sio anataka Simba. Huyo Salah akatafute timu huko Manchester huko. Sio Simba Sports. Aende Manchester huko. Sawa? Aende huko, akisio kwetu. Kuna timu kibao za kwenda kuwekeza huko. Zipo kibao tu zinataka uwekezaji, sio lazima Simba. Mmemwona mtu kaitoa huko timu saizi tena inavaa suti inapendeza, kila mtu anaitaka, eh? Ishakuwa nzuri, eh? Katafuteni za kwenu. Tuacheni na mtu wetu. Kama ana shida maana viongozi tukawachagua wao, wengine watakao kuja. Hao ndio wataenda kujua nini kinaendelea. Katiba hii hapa, hiyo sio katiba. Hii ni kimvuli cha katiba. Leo tunaambiwa tuna bodi ya wakurugenzi. Ah, ile bodi ya wakurugenzi mimi mpaka sasa bado naitwa mwanachama. Hiyo bodi hiyo kishakuwa bodi ya wakurugenzi, mimi nataka nitoke kwenye wanachama niitwe mwanaisa. Mimi sijaitwa mwanaisa, unahitaji bodi ya wakurugenzi. Tuna kimvuli cha bodi ya wakurugenzi. Bado tuna wajumbe wa kamati ya utendaji. Hii katiba bado haituongozi. Inatuongoza 2010 ile ile. Ndio inatuongoza sisi, sio hii. Kwa hiyo wewe unaosema mimi sio mfu, si nani? Wewe umefeli Mangungu na genge lako, katiba hii haikuongozi na kuongoza hii hapa. Sawa? Kwa hiyo kaa ukijua utoke mapema kabla muda wako hujafika. Kwa hiyo nadhani Chiko ujumbe umefika imediali. Tunaomba tajiri uweke mzigo. Wanahamasa wanapoingia kwenye swala la kuhamasisha, wanacheza pale kikundi cha ngoma, wapate posho za familia zao nyumbani. Wanalalamika sana. Hicho kitengo mkiangalie, watu wanakula mzigo peke yao.